Yes, mambo vipi? Kwa majina anaitwa Nelson Reporter mwenyewe ndani ya media Bukavu TV. Nimekuja kwa wapasha habari zetu za magharibi, muda wetu wa saa 12 na dakika 20. Lakini leo jua imeendelea kuwa nyingi zaidi katika eneo hili, na kwa sasa inaonekana kama leo Mungu alikuwa pamoja mpaka jua lilianza muda wa asubuhi mpaka muda wa jioni hii masaa zetu ya saa 12 kuwapasha habari yetu ya usiku. Lakini nikija kuwapasha habari zetu na kuuliza, tayari umesha kufanya subscribe, like, comment ili kipindi chetu kiufikie mara kwa moja ndani ya sehemu popote, ili muendelee kufata habari zetu ndani ya upande ya ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na katika eneo yoyote kunaenda kwa uwanja wa mapambano. Mashabiki zangu kutokea eneo ya Kalemi, kutokea Butembo, Beni, Uganda, Rwanda, Zambia, South Africa, Amerika, kuelekea Ufaransa, Chicago, Australia, sehemu popote, pembe zote za dunia. Na nimeona komenti zenu kabisa, mnaenda kuni appreciate na Bunia huko kote, Kalemi na Kisangani, sehemu popote na Katanga, nimeona sehemu zote, Kinshasa. En tout cas tout le monde je vous remercie na mnaenda kunionyesha umoja katika ndani ya media Bukavu TV. Nikija kuwapasha habari, mnajua tayari nimewaletea habari ya uhakika, kwa sababu nikiwaletea habari sasa, mnajua tayari mashabiki zangu mko na hamu ya kunisikiliza moja kwa moja, na kwa kweli watu wangu mwendelee kuwa pamoja na mimi. Ngoja niwapeleke kwa uwanja haraka haraka ya uwanja mapambano, na nitakuja kuambia kila kimoja kwa moja. Ndakuja kuwapeleka uwanja wa mapambano katika eneo ya huko Sud Kivu, Uvira tayari eneo ya Minembwe na eneo nitakuja kuwapeleka eneo ya Minembwe na kuja tena kuwapeleka Kisangani na huko sasa katika eneo ya Minembwe, lakini mahali kuna mapambano kwa sasa imeendelea kuwa nyingi zaidi ni upande wa Kakenge na sehemu inaitwa Itombe na sehemu inaitwa Mikarati. Tayari hizi ni eneo tayari ziko na mapigano, lakini ukiangalia katika kwenye wanajeshi wa wazalendo wao wanasema tayari wamesha kuchukua eneo hili, lakini katika taifa letu hizi eneo kuna jaa wanajeshi tu wa waasi M23 pamoja na wanajeshi wa Twirwaneho na wanajeshi wa waasi tu peke yao. Na kwa kweli ukiangalia kwenye mtandao watu wanaendelea kuongea kusema tayari huko kumeshikwa. Nikiwapatia example tayari, na ninalaumu zaidi wale watu wanakuja kutangaza habari, ama unajikuta mwanajeshi wa wazalendo kama tuseme kwa mfano anaitwa James Feka Adui. Kwa kweli alitangaza jana tarehe 7 kusema tayari yeye, kwa kumbuka ni kitu moja watu, kwenye taarifa lilikuwa kusema kama tena Feka Adui amefariki, lakini amejitokeleza kwenye mtandao akisema yeye bado hajafariki, akifariki ulimwengu mzima watamzika na kiheshima watamzika na kiheshima, watamzika, kila mtu atamuomboleza. Na amesema tayari ao pamoja na kiongozi anayeitwa Ngoma Zito, kwa sababu kumbuka, yeye ndio porte parole yeye ndio porte parole ya Ngoma Zito, yaani chama cha wanajeshi ya wazalendo wale wamejiunga timu pamoja kwa kupambana na kupiga adui katika sehemu yoyote yupo. Lakini kitu moja na ninamlaumu zaidi, hata wazalendo wengine wataendelea kuongea vitu kama gisa anaendelea kuongea. Usio vizuri kwa kukimbia uzungumuze maeneo unaendelea kupambana na adui. Kwa sababu gani? Ukiangalia kwenye mtandao hauwezi kuona adui anakuja kuongea mahali popote wanaenda wanapiga adui, ili akuja kupeana break news ama kuja kupeana habari ya ukweli, itabidi wapige kwanza eneo karibu wiki mzima. Tuangalie kwenye mtandao sehemu pote adui anavyoshika, hawaongee direct kwa sababu anajua watu wanaopambana sio watoto. Waasi hawapambane na raia, wanapambana na serikali. Na hatua kama wamepambana na serikali tayari wanajua serikali dakika moja wanaweza kurejesha amani, wanaweza kurejesha habari hii, wanaweza kurejesha kijiji hiki, lakini wakija kwa haraka kwa kueleza tayari wameshika eneo hili tayari, serikali kuja kuwaondoa hii tayari watu walikuwa na waamini tayari wataona kama hawa ni waregevu. Sikia nikwambie kitu moja, lakini nimeona tayari James Feka Adui amekuja kwenye mtandao. Unaona, mimi sijakufa, itabidi mujue tayari sisi tuko hai na tuko naona kama adui M23 ni watoto. Tumeona tayari hawana vifaa na tunaona tayari hawana Nguvu zimeendelea kuwaishia. Kama tayari nguvu zinaendelea kuwaishia, kwa nini kama feka adui mungali katika milima hamwende kuwatoa katika eneo ya Minembwe? Hii ni swali na mpaka watu wengi wanajiuliza. Unajua watu wengi wameshindwa kuongea kwa sababu ukiona unasema kwa wazalendo wanasema atakuja asubuhi wakuingilie kwa nyumba wakumalize wakuue. Hiyo ndio mentality iko katika akili ya watu. Wakiogopa kuongea ukweli, wanaogopa tii watauawa, na wanajua ukweli kwenye yuko. Akisema kuhusu mzalendo anasema atauawa. Mzalendo tayari sio de population. Wazalendo inabidi kosa ikikuwa kosa, ache baki kosa. Ukweli kibaki ukweli, ache baki ukweli. Na kama wazalendo sio wote wanakubaliana kukuwa na, kumbuka huko tayari huko Minembwe kwa sasa ama huko plan de plateau, wazalendo waelewane. Kwa nini? Kwa sababu kuna wale uko na mentality yenye haitaki kusikia, anataka kujigamba kila mara kwenye mtandao wamuone tayari kama yeye wanapiga, yani wanaonekana kila mara kwenye mtandao, unaona ile vizuri, na kuonekana kwenye mtandao anakuja anajigamba sehemu fulani, hey, tumesha kushika, bado hawajashika. Wanasema tayari eneo fulani tuko na nguvu, bado hakuna nguvu. Wengine wanajitokeleza wanasema bado sisi tungali chini, bado hatujakuwa na vyombo vya kupambanisha adui, bado tungali na kosa sapoti. Wale wanaongea ukweli, unaelewa vizuri, na wakaji wanajua tayari hawa wanaongea ukweli, unanifuata? Sasa ukweli ni kama huyu, na kama uko na nguvu acha waraia ndio waseme tayari hawa watu. Hapana wewe kukuja hapa kwenye mtandao ama katika eneo lingine ujipambe ujonge ati nimeona kwenye mtandao anasema tayari ati tuna mpangilio ya kwenda kupiga adui. Nakumbuka hiyo kitu iliongelewa tangu miezi, tangu ile wakati walihimizwa katika kiti hapo mji wa Uvira. Unakumbuka hicho chama ni cha Wafulero tayari. Hatua amesema katika Wafulero wote katika eneo zule za Uvira wajiunge wapiganishe adui. Of course ni ukweli, lakini tangu waanze kusema watapiga Bukavu, watapiga Goma, watapiga eneo yote wa M23, mpaka kwa sasa hatujaona lolote. Wangali na asili yetu na adui kwa milima, sio kwa bonde huko, kwa milima. Adui alipenya sehemu zote, lakini alipenya hizo sehemu zote, walikuwa wapi hawa? Acha ukweli ubaki ukweli. Na hatua sisi tunaendelea kupiga magoti kuwaombea wanajeshi wa wazalendo wa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mungu aendelee kuwapea nguvu zaidi, wapambanie nchi, lakini sio kuja kwa kujigamba. Ongea kusema tayari Mungu awate. Kumbuka kitu moja, hauwezi kupambana bila Mungu. Ukipambana na Mungu utashinda vita, lakini ukipambana unajigamba zaidi, unapigana, unajiinua zaidi, kutoboa itakuwa ngumu, kwa sababu Mungu hataki wale wanaojiinua. Mungu anataka wale wa kujishusha, ama sio? Kila kitu yote naambia watu wakumbuke Mungu yupo, Mungu ndio mwenye uwezo. Na kwa sasa katika taarifa letu ninawapeleka kuwapasha habari katika eneo hili linaendelea kuzingatiwa na wanajeshi wa waasi M23. Sio kusema wanajeshi wa M23 wana nguvu kabisa, hawana nguvu, lakini wanafanya kazi na kimoja, wanafanya kazi na kitu moja, wanaidiliana ndani ya waasi. Sio kusema hakuna watu maopoza wako, lakini ulengo yao ni moja, kujua tayari tunaenda kupambana fasi fulani, tuweke kwa kitu moja. Lakini ukijipata ndani ya wanajeshi ya wazalendo, wazalendo ni hao wako tres bizarre. Unaona wamoja kati yao wana tabia tu ya kuiba. Kuna wale wengine wanapigania, wanasusia kupigania nchi, lakini kuna wale wengine tayari wanakaa dakika moja tu unaona anaona mali duka ya mtu hapo, akiwa anapigana tu hivi anapigana dakika moja, unaona anaingia pia anachukua mali ya mwingine kwa mfuko. Unaelewa vizuri? Ukienda kupambana huko na tabia ya wizi utabaki huko kwenye uwanja wa mapambano, ama sio? Ukienda kupigana huko na nia zingine utabaki kwenye uwanja wa mapambano. Ukienda kupigana kwenye vita una tabia za kumaliza za kunyanyasa wakaaji, utabaki kwenye uwanja. Sio kusema il y a beaucoup de population wazalendo wanaendelea kumenacer, il y a beaucoup de population, vous avez continué pour menacer dans une côté là, vous êtes les wazalendo. Tu peux les garder là à Shabunda jusqu'à aujourd'hui. Le 7 mars en 2026, vous êtes les garder les wazalendo, vous êtes à côté de Shabunda. Wazalendo wangapi ama wezi wangapi wameshikwa na masiraha huko Shabunda, territoire ya Shabunda, wakiiba matela, wakiiba hizi mashini za kusiaga unga, wakiiba kitanda, tuseme tu ukweli, vitu vyenye havieleweke, wangali na hizo mentali za kitambo ya 2000 ya 2001 jusqu'aujourd'hui.
Hata kama serikali iliwapatia hiyo kitu inaitwa finance, iliwapatia l'argent de poche $300, $300, $325 ya kuwasaidia kwa mashida, lakini mwenye iko na tabia wizi atabaki kichwa kwa mwizi. Kwa sababu gani? Na hauwezi kupambana na adui uko na tabia ya wizi kabisa, haiwezekani. Unaona, ndio kama unajipata kila sehemu popote, wazalendo wanaendelea kusikilika mahali popote. Ukisikia kidogo wazalendo wako kwenye wanajeshi wa M23 wameshikwa kila siku, na wale unasikia tayari wametoka ndani ya wanajeshi wa waasi M23 wakitoroka wanaenda katika kujiripoti. Ni wanajeshi wa serikali ama ni wanajeshi ya wazalendo? Tukumbukeni kitu moja, sijaona wanajeshi wa serikali wale wanaotoka wale wameshikwa mateka. Kuna wale walishikwa kabisa kwenye uwanja wa mapambano, lakini kwa mpaka kwa sasa sijasikia, nasikia tu ni wachache, lakini sio zaidi wamejiripoti kama wazalendo. Wanajiripoti kama nini? Wazalendo. Unataka kunieleza wazalendo ndio wako na mbingu nyingi zaidi ya kutoroka M23? Wazalendo ndio wako na tekniki ya kutoroka M23 kuliko mwanajeshi alipambania nchi na akashikwa mateka. Wao wako ndani ya M23 wanafanya kazi hapo, sio kusema hao wanapenda M23, ni kwa sababu kuna kitu wanaendelea kujifunza. Hata siku watatoka ndani ya 23 wanarudi ndani ya serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kuna vitu wataendelea kusaidia jamhuri, kwa sababu kumbuka, hata wazalendo unasikia kuna wale wenyewe walipitikana, walipita huko kwenye wale wenyewe walikuwa huko Uvira, walishikwa hapo Uvira, wale walikuwa karibu combien là jusqu'à aujourd'hui, wale walisema wanabidi waende watreni wenzao wazalendo, kwa sababu kuna teknike zenye M23 zinafunza kivita. Sasa wanaendelea wakishikwa wanapelekwa nao kwenye kufunza wazalendo wenzao, lakini sio kusema hao wanajeshi wataenda wazalendo wataenda funza mwanajeshi, mzalendo ataenda funza mwanajeshi tekniki gani ya vita, vita gani? Hatua diplomasia ya Kongo iko très strong. Diplomasia ya Kongo ina uchuzi ya vita, inaendelea kuchukua Wafaransa kuendelea kuwafunza vita katika eneo ya wapi, ya Kasai huko Manyema, mnaelewa vizuri, Kisangani, vita huko, wazungu ndio wanaja kule, Wafaransa wanafunza comment vous avez chassé, unaelewa vizuri, comment vous avez utilisé la drone. Mliona kama madrone zilienda kushambulia katika eneo ya Mushaki. Hapo ilikuwa ni tarehe ngapi? Tarehe 7 jana hiyo, tarehe 7 huko Mushaki. Hatua walikuwa najua kulikuwa kijenerali anaitwa Kicheri wa M23 alikuwa katika mkutano hapa. Hatua drone ilikuja ikapiga hapo tayari tukajua tayari hapa kumekufa ngine kiongozi wangapi wa waasi M23, lakini taarifa ikakuja mara moja wa kiongozi ulaka viongozi karibu wangapi wa M23 wamekufa, bado hakuna mwenye alikufa. Tayari watu wamekimbia kwenye mtandao kutangaza, na ukweli haijajulikana. Inabidi ukonfirm kwanza, tayari kuna wangapi, kuna mtu amekufa ama vipi? Watu wameumia kule, ni raia msonde population, mavictimu ndio wanaendelea kupatikana na mashida. Omala, hii ni media Bukavu TV. Leo ni habari nilikuwa nayo kusesengua ama kueleza lengo la kuwanja ama watu inabidi wajipange nini. Amani kirudi, kusema amani rudi ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo haitarudi kwa sababu wanajeshi kutokea manchi kigeni wanakuja kusapoti Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imesha kuchukua wanajeshi wengi tangu hii vita ianze mpaka kwa leo hakuna mahali wamesha kufika. Wamoja wameenda wanarudi, wengine wanaenda wanarudi. Hakuna mahali hii vita imeenda, waacha hawajaenda mahali, wangali wanakuja wanapambana, wanashindwa. Lakini kitu kinaweza kusaidia Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ili amani irejee ni itabidi wakongomani kwa wenyewe washikane, waelewane, wakubaliane. Hapo hapo wakubaliana, vita imeisha kabisa. Lakini ukiwa unataka kula upande wako tu, itabidi vita iendelee ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hata Trump akuja achukue ndege, hata Trump Amerika ikuje ilete hizo mandege zilikuwa napigwa huko Irani, zikuja zishambulie Kongo. Kumbuka ya beaucoup de victimes, population ndio watauawa na Kongo. Sasa kama population wanakufa, serikali itaongoza nini? Tayari itakuwa umeua wa population. Kumbuka raia ndio serikali ya kesho. Wale wako kwenye jeshi wanaendelea kuzeeka.
Tayari ukishaua raia na wale ndio wanajeshi wanategemewa kesho, serikali itabaki gani? Ndio maana watu wanabidi wawe makini kwa kupambana kwenye uwanja wa mapigano. Hii ni Media Bukavu TV, endelea kufanya subscribe, like, comment ili taarifa letu liendelee kuwafikia mara kwa moja. Ukiwa unanisikiliza usinichukulie kwa ubaya. Elewa kitu ninavyozungumza na ujielewe na ujitambue. Kitu inaitwa nini? Confusion ndio tunataka kutoa kwa wengine. Tuelewe kwenye uwanja wa mapambano, ukipambana na adui, elewa ni mwanajeshi mwenzako unapambana naye. Usimdharau kwa sababu huyo naye anatumia silaha jinsi unavyotumia silaha. Ndio maana unaona serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo haikujitangaze seme hao M23 ni watoto. Mara mingi unaona tu ni wazalendo wanakuja hapa kwenye mtandao ati hey, hao ni watoto, hawana silaha, hawana vyombo, nguvu inaisha. Acha kuongea mingi, fanya vitendo kama serikali. Tumeona kwenye mtandao tu kila mara ni wazalendo wanaongeleka, wazalendo tu wanaongeleka. Serikali haina, kwa nini haiongeleki? Serikali inajua kitu inayofanya, serikali inajua inapigana kwa njia gani, serikali inajua inatumia tekniki gani. Unaelewa vizuri? Ukiona maeneo hizo drone zinatokea, hakuna hata nani wazalendo wanajua kama serikali inatuma drone hapa. Hakuna, sio siri zote serikali itaambia wazalendo, ni de population. Wazalendo ni raia, sio siri zote serikali itakuja iambie wazalendo ati kuna mali tuna, watawaambia tunaenda vita, ndio kwa mguu, lakini silaha za kihanga hawezi, kwa sababu ni de population, siri zote hawezi kuambia raia. Hata wale wenyewe wanafanya ndani ya serikali wa viongozi, wale wa viongozi, kuna wale wa viongozi hawezi kuambiwa kama kuna mahali, kwa sababu kuna wale wasingiti tayari watasema siri, wapige, kwa sababu ndani ya waasi M23 kuna mandugu ya wamoja yuko ndani ya serikali hapa, na ndani ya waasi M23 kuna wandugu wamoja yuko ndani ya serikali ya Kongo, wanaendelea kupeana communication. Ndio maana unajipata kwa waasi nao kuna masiri zingine hawezi kupea moja unaelewa, wanachukua tu mambo imeshakuwa nao, wanakiwapigia simu wanawaambia ah, hata sisi hatukuwa tunajua. Unaelewa vizuri? Siasa ni tekniki, siasa ni kutumia akili. Hapana kuja hapa watu kuropoka ropoka kusema mambo ya mapigano iko hivi upande moja. No, tumia kusema Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kunaendelea mapigano katika eneo tofauti. Eneo ya ukweli, ongea ni ukweli. Kama sio ukweli, achana nayo, ama sio, acha kukuja hapa tujigambe kusema tumeshachukua mahali na hatujachukua. Hii ni Media Bukavu TV, munisikilize, najua kama utanisikiliza na utanitusi, najua hivyo. Lakini wale wanavyonitusi, kuna siku moja utanielewa na utanikubali na utakuwa shabiki wangu. I love you so much, nawapenda sana. Mimi sina ubaya, naendelea kuwapenda zaidi. Kuwa pamoja, tuendelee kuhimizana na kusaidiana ki physically, na ili tuendelee kusaidiana kila njia yoyote. Endelea kufanya subscribe, like, comment ili kipindi kufikie mara.